Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chako cha Manyunyu ya Baraka asubuhi ya leo, nikiwa na matumaini kwamba unazidi kubarikiwa tangia Jumatatu hadi hii leo ambapo ni Ijumaa, siku ya furaha, siku ambayo wengi wanatayarisha na wanazidi kuwa na ama watakuwa na shughuli hapa na pale za kuweza kukaribisha mwaka ujao, hiyo kesho. Karibu tena kwenye kipindi chetu. Ni mimi wako mtumishi wa Mungu Stefano Muli Kivuva kutoka huko ABC Kikambwani, Milimani Veti. Kabla sijamkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye anazidi kutuletea neno la Mungu, Lucy Michael, tubarikiwe na hichi kibao. Karibu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kwamba mpenzi mtazamaji umeamka ukiwa salama, umeamka ukiwa na nguvu mpya, ukiamini ya kwamba ni masaa tu machache ili tukaweze kuvuka mwaka wa 2022. Ati leo ni siku ya Friday. Leo ni siku ya kusema ya kwamba Friday ingine utaiona ukiwa mwaka wa 2022. Hii ni Friday ya mwisho ya mwaka wa 2021. Basi ni mkono tu wa Mungu. Mpenzi mtazamaji, ni neema tu ya Mwenyezi Mungu imeweza kututosha mpaka hapo, mpaka hapo. Ni mkono tu wa Mwenyezi Mungu, yaani ni neema tu, sio nguvu zetu, sio eti tuko na nguvu nyingi tu ya kimwili, lakini neema ya Mwenyezi Mungu imeweza kututosha. Mungu ameweza kutulinda, Mungu akakuweka eti mpaka siku ya leo. Huyo Mungu mshukuru, mpenzi mtazamaji, maana sio kwa sababu ya nguvu zetu, bali ni kwa sababu ya nguvu zake ambazo ni nyingi na kweli ni nyingi. Basi asubuhi ya leo tutaendelea tu pamoja na kusikiliza neno la Mwenyezi Mungu, kubarikiwa na Mwenyezi Mungu kupitia katika neno lake. Ni mimi wako Pastor Lucy Michael kutoka kanisa la ABC Yaamunyu. Ninaomba tukaendelee na kubarikiwa pamoja. Asubuhi ya leo neno la Mungu tutalitoa kutoka katika kitabu cha Yeremia sura ya 15 mstari ni huo wa 20 na wa 21. Tuombe. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru, tunaliinua jina lako, tunasema unastahili asubuhi ya leo. Leo ni siku ambayo tunasema ya kwamba kama vile ambavyo umeweza kutusaidia na ukatubariki nayo, ni siku ambayo hatutaiona tena tukiwa katika mwaka wa 2021, bali tutaiona tukiwa tena katika mwaka wa 2022. Mungu tunakushukuru, tunasema ni asante mbele zako, maana neema yako imeweza kututosha asubuhi ya leo. Basi neno lako liko mbele zetu, ninaomba ili ukaweze kutembea pamoja nasi, ili ukaweze kutubariki, ukaweze kuwa pamoja nasi, ukaweze kunitumia kama chombo chako, ili nikaweze kuwa wa baraka kwa mtazamaji wetu asubuhi ya leo. Mungu kuwa pamoja nasi na Roho yako Mtakatifu, ninaomba ili akaweze kuwa mwalimu kwetu asubuhi ya leo, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mpenzi mtazamaji, tukaweza kusoma neno la Mungu pamoja. Nimesema ni Yeremia sura ya 15 mstari ni huo wa 20 na 21. Nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe Ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana. Nami nitakuokoa na mkono nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya, nami nitakukomboa katika mkono wao wenye kutisha. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningetaka kukukumbusha ya kwamba Mungu atakutetea. Mungu atakutetea. Kupitia katika kinywa cha mtumishi wa Mungu Yeremia, Mungu alitaka kukumbusha wana wa Israeli ya kwamba Mungu ako tayari na ako pamoja na wao kuwatetea. Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo, unajua ya kwamba ama unalijua hili ya kwamba ule wakati ambapo uliweza kuinua mkono ukaweza kusema ya kwamba umemkubali Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako. Je, unajua ya kwamba uliweza kutangaza vita na ufalme wa giza? Hilo ninataka uweze kulikumbuka. Lakini hata kama tuliweza kutangaza vita na ufalme wa giza, asubuhi leo nataka tena ukumbuke na ujue ya kwamba Mungu ako tayari kutukomboa na kutupigania kwa hizo nguvu za giza. Hakika sisi hatujiwezi, hakika sisi hatuwezi, na hata hatuwezi kufikia hatua nyingine, bali Mungu hutuwezesha. Hapa Yeremia aliweza kukumbusha wana wa Israeli hivi, yaani Mungu ako pamoja na wao kuwapigania, Mungu ako pamoja na wao kuwatetea. Haijalishi mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo umepitia nini? Umekumbana na nini asubuhi ya leo? Umepitia changamoto za aina gani? Umepatana na watu wa aina gani? Umepatana na watu wa kukunenea mabaya namna gani? Umepatana na watu wa kukupangia kukuangamiza namna gani? Umepitia changamoto ya namna gani? Watu ambao uliwaamini sana, uliweza kusikia baadaye walipatana wakakutana katika kikundi fulani, wakaongea juu ya lile na lile, wakapanga vile ambavyo wataweza kukuumiza, wakapanga vile ambavyo wataweza kukuangamiza, wakapanga vile ambavyo wataweza kupaka jina lako tope, wakapanga vile ambavyo wataweza kuangamiza familia yako, wakapanga vile ambavyo wataweza kuharibu hata ile kazi yako ambayo unafanya, wakapanga vile ambavyo wataweza hata kukupotezea amani. Hayo yote haijalishi, lakini Mungu ako pamoja na wewe. Mungu ako tayari kukupigania. Mungu ako tayari kukukomboa kutoka kwa hiyo mikono ya watu wabaya. Biblia imesema watu wabaya. Mungu ako tayari kukutoa hapo, kukukomboa. Sio nini yako ya kuendelea, usiwe unajitia kazi nyingi ya kufikiria sana, hawa nitawaweza namna gani? Hawa na wao nitaweza kupigana na wao namna gani? Lakini kumbuka ya kwamba na ujue ili Mungu ako pamoja nawe na amesimama kukutetea. Na kama ili haulijui, nataka ujue ya kwamba kuna hata vita nyingi Mungu ameweza kukupigania na ujui. Kuna watu hata walipanga mambo mengi mabaya juu yako, na Mungu akaweza kusitisha hizo vita zote kama hata ujui. Na wale wengine ni wale ambao maybe hata huwa unacheka na wao, unaamkania na wao, hata maybe unafanya kazi na wao, wanaenda wanakaa mahali wanasema tupange hili na lile, tutaweza kumwangamiza, tumwekelee hili na lile, tuseme ya kwamba aliweza kuongea hii hata juu ya boss, Tuseme ya kwamba aliweza kufanya tufanye hivi, hata kama ni kuenda na kuharibu, hata kama ni hizo makompyuta zote tuweze kufanya hivi na vile, ndio aonekane ni yeye, ndio ile cheo aweze kupoteza, ndio hata ile kazi aweze kuipoteza. Mungu ako tayari kukupigania. Usijaribu kujipigania wewe mwenyewe, mkabidhi hizo vita zote na Mungu ako tayari kukupigania, na Mungu atakutoa katika ile hali. Imagine Mungu hapa anasema hivi mstari huu wa 21, nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya, nami nitakukomboa katika mkono wao wenye kutisha. Wow. Hata wakutishe namna gani, hata wakutishe namna gani, hata waende waendelee na kuongea namna gani, wabaya namna gani, waweze kutoka mahali pale wakisema tumekamaliza mambo yake, tumemaliza, tumemalizana na yeye. Mahali ambapo tumemwacha hakuna kuinuka tena, hataeleweka. Kile ambacho tumemtendea, hapana, hataeleweka. Sasa ni lazima atapoteza, atapoteza kabisa. Hata ulikuwa unaamini ya kwamba na ukaenda ukaongea na mwenzako ukamwambia mimi nataka kuenda kwa fulani akanisaidie na lile, mwenye ulikuwa umeongea na yeye anakimbia. Ha? Yule anakuja kwako, atakuja kukwambia hivi na vile, atakuja kukuomba hiki, usimsaidie. Basi ni hivyo tu. Lakini kuna Mungu ambaye anaweza kukusaidia zaidi ya yule mwenzako. Hata kama wanatisha namna gani, Mungu ako na nguvu kuwaliko. Ingia mwaka wa 2022 ukijua ya kwamba kuna Mungu ambaye anakutetea, kuna Mungu ambaye atakutetea. Ni masaa tu tunahesabu sasa. Tukisema by saa 6 usiku tutakuwa tunavuka mwaka wa 2020. Vuka mwaka wa 2022 ukiwa unajua ya kwamba, ukiwa unaamini ya kwamba kuna Mungu yule ambaye anakutetea, kuna Mungu yule ambaye ni mtetezi wako, na huyo Mungu hakuachi kamwe, na hatakuacha. Maana kukuacha hataweza kukuacha. Tembea naye, mkabidhi kila kitu, zile changamoto ambazo umeweza kupitia, mkabidhi kila kitu. Ninajua kwamba tutasherehekea tu, ni kesho tutakuwa tunasema leo ni Jumamosi ile ambayo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 2022. Ukisema ya kwamba haya tarehe ile watoto ni yao watakuwa wanarudi mashuleni, kutakuwa tutafanya namna gani, kutakuwa namna gani? Na sherehe nilifanya maybe nilisahau, nikapiga masherehe sana na fees hiyo inahitajika. Mungu ako pamoja nawe. Na hata unaweza kuwa hata hizo sherehe ukijua kama kulikuwa na sherehe, maana ya yale ambayo ulikuwa unapitia, hata kukula ilikuwa ni changamoto. Ingia mwaka ukijua ya kwamba kuna Mungu ambaye anakuelewa zaidi. Kuna Mungu ambaye anaona yale ambayo unapitia. Kuna Mungu ambaye anaona yale machozi ambayo uliweza kulia huo mwaka wote. Na utakuwa huu ni mwaka wa kuweza kukupanguza yale machozi. Mungu akubariki mpenzi mtazamaji. Mungu akuinue. Mungu akujalie. Mungu akaweze kukuinua tena. Mungu akainua ile biashara yako. Mungu akaweze kukurejeshea ile kazi yako. Ile matumaini mingi ambayo ulikuwa nayo, mahali ambapo ulikuwa unaulizia ili ukaweze kusaidika, zile ofisi ulikuwa umetembea sana, usichoke. Endelea mpenzi mtazamaji, endelea. Na ninajua ya kwamba maana Mungu amekutetea, maana Mungu amesimama nawe. Hata kama kuna pingamizi ilikuwa mbele yako, Mungu ataweza kuliondoa. Kwa hao ambao wanakutishia, ambao wanaona ni kama maisha yako yako katika mikono yao, maisha yako yako katika mikono ya Mwenyezi Mungu, na huyo Mungu ataweza kukutetea, ataendelea na kukutetea hata mwaka wa 2022 na utavuka naye na utaendelea naye, na familia yako itaimarika tena, familia yako itasimama tena, watoto wako watakuwa ni watoto wa baraka tena. Usione kuisha, bali ona kuinuliwa tena na Mwenyezi Mungu. Ona Mungu ambaye anakutetea. Usione yule shetani ambaye anajaribu kukurudisha nyuma. Tunaposoma neno la Mungu katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, unaona kazi ya shetani pale, yule mwovu shetani, kazi yake alikuja ili kuiba, kuharibu na kuua, lakini hayo matatu hayatakufikia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakutetea na hayatakufikia. Hata wakipanga kukuharibu namna gani, wakipanga hata kufikia ile stage ya kukuua, hakuna kukuua, atakuua. Lakini Mungu atakusimamisha tena. Mungu akubariki mpenzi mtazamaji, atubariki sisi wote tunapoendelea na kuhesabu masaa ili tukaweze kufika mwaka wa 2022. Ninakutakia mwaka wa baraka, mwaka wa fanaka. Ifikapo saa 6 usiku tukaweze kuvuka mwaka salama tukiwa watoto wa Mungu ambao wameinuliwa, ambao wamebarikiwa. Kwa mapenzi na kusudi la Mwenyezi Mungu tutaweza kupatana hapa siku ya kesho, asubuhi ya kesho, tukisema ya kwamba Happy New Year mwaka wa 2022. Tupatane hapo kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, na ninaamini tutafika hiyo kesho. Mungu awe pamoja nawe na Mungu akubariki. Na tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, ni sisi tena wana wako tumekuja mbele zako. Tunakushukuru ni kwa sababu ya neno lako ambalo kupitia kwa mtumishi wako Yeremia aliweza kuongea na wana wa Israeli na kuwakumbusha ya kwamba unafikiria na wewe uko kwa sababu ya kuwaokoa, na wewe ni mtetezi wao, na utaweza kuwaokoa kutokana na mikono ya hao wabaya. Hata wale ambao wanawatisha utaweza kuwaokoa kutoka kwa mikono yao. Mungu wetu, ni sisi hawa wana wako. Mungu, ninaomba ni kwa ajili ya yule mtazamaji, ukaweze kumuona, ukaweze kuona hali yake ile ambayo alikuwa anapitia huo mwaka wa 2021. Na Mungu, ninakushukuru kwa sababu sasa tunahesabu masaa ili tukaweze kufikia ama tukaweze kuvuka mwaka wa 2022. Ninaomba ya kwamba hii siku na yale masaa ambayo yamebakia, Mungu kaendelee na kututunza, kutulinda, kutuinua na ukaweze kutuweka tukiwa na afya ili tukaweze kuingia mwaka wa 2022 tukiwa tunaamini ya kwamba Mungu uko ni kwa sababu yetu. Mungu wewe ni mtetezi wetu. Mungu utaendelea na kututetea kama vile wana wa Israeli uliweza kuwatetea. Mungu utaendelea na kutulinda. Mungu utaendelea na kutuokoa kutoka kwa wale ambao ni wabaya, kutoka kwa wale ambao wanatutishia hata maisha. Mungu utaweza kutubariki. Mungu utaweza kuendelea na kututetea. Tunaweza hata kuona kazi ya shetani. Alikuja ili akaweze kuiba. Mungu shimle na hata kuharibu na kuua. Mungu hataweza kuwa na nguvu za kutuiba, hata kutuharibu na hata kufikia stage ya kuua. Mungu hataweza kutuua, maana upo pamoja nasi. Mungu bariki mtazamaji, endelea na kumuinua, endelea na kumtetea, na hayo masaa yamebaki tumeomba ukaendelee na kutulinda. Tubariki katika kila jambo, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Barikiwa mpendwa, tupatane hiyo kesho asubuhi panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Bye.
Hakika tumeweza kubarikiwa na neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Yeremia, vile mtumishi wa Mungu ambapo amesoma Yeremia 15 mstari ni ule wa 20 hadi 21. Mungu atakutetea na wanaopigana nawe Mungu atakushindia. Yeye ni Mungu wetu, hakika ni Mungu ambaye tupigania. Aliweza pigania wana wa Israeli, akaweza pigania watumishi wake, na hakika Mungu vile vile Atakupigania. Wanaozidi kupiga vita, usijali. Vita vyako, vita viko na wenyewe, ni mwenyewe, naye mwenyewe ni Mwenyezi Mungu. Subiri, simama tu, Mungu atakupigania. Na vile ambavyo tumefunzwa na kutokana na neno la Mungu, yeye ndiye tupigania na atatusaidia kuweza kushinda maadui wetu. Bwana akubariki mtazamaji, Bwana azidi kukuinua. Na wakati unapoenda kuendelea kumalizia mwaka, tumebakisha tu masaa machache tuweze kuvuka mwaka ujao, mwaka wa 2022. Ni tumaini langu kwamba Mungu atakusaidia, atakulinda, atakutia nguvu na atakupigania, kwa sababu Mungu ndiye mtetezi wetu, Mungu ndiye tupigania vita vivi vyetu. Mungu atakusaidia, Mungu atakulinda. Na hadi hapo kesho majaliwa, kwa sababu nilikuambia kwamba tutavuka huu mwaka kwa majaliwa ama kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu na kwa imani tutauvuka mwaka. Kesho tukutane hapa hapa ndani ya nyumba hiyo, kesho mwaka mpya. Na kutakia siku yenye shughuli njema, shughuli zako zote mchana wa leo, na wale ambao watakuwa na shughuli za hapa na pale, Mungu aweze kuwalinda, Mungu aweze kuwasimamisha, na Mungu akulinde ili akuongoze. Tukutane hiyo kesho. Kesho itakuwa mwaka ujao. Barikiwa. Asante.